Bwana. Nadhani kazi za studio kidogo mimi nimeona nisitishe, nije nitafute hela kwa mkono, maana studio kutafuta hela kwa kukaa bwana kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimesema ngoja na mimi leo niingie kazini kama wanaume. Wanawake kama wanawake, tuliambiwa wanawake tunaweza, na kwa sababu tunataka kuwa sawa, tumeona na sisi tuje kwenye kazi za mkono. Bwana, leo nipo kwenye gereji moja hivi wanaita gereji ya Gamal, inaitwa Gamal Workshop. Iko Tegeta, mtaa wa Kinjikitile, ambapo
Sita tu, lakini nitasema sijui nataka ile
wanadili na magari makubwa kama mnavyoona, wanadili na magari madogo pia. Yaani wanafanya kazi zote zinazojua zinazofanyika pale, zinazofanyika gereji. Wanafanya pia panel beating, wanafanya body works zote mnazozijua. Kwa hiyo karibuni mtanikuta nije niwahudumie kama mnavyoniona. Na mimi leo dada yenu niko hapa Evelyn Peter, leo niko hapa na NIYAKO pia, tuko wote hapa. Wamenituma nije nijaribu kufanya kazi za umu. Wameona kwamba ofisini sifanyi kazi vizuri, wameona na mimi nije ni okote okote maokoto huku kwenye gereji. Kwa ngoja tuone kama tutaweza, tutakaa. Tukishindwa pia tutatimuliwa. By the end of the day nitajua kama kesho ataniruhusu nirudi hapa. Maana mimi mwenyewe hizi kazi kidogo nipo, unajua kila mahali tunaingia. Yeah? Kwa yeah, tuendeleeni. Unaambiwa kuna wale watu wanaotegea tegea kazi. Sasa mimi mtegeaji kazi imebidi nije nijipandishe hapa na mimi nionekane kama ninafanya kazi, maana kwanza kule washanifukuza. Washanifukuza wasema mimi kazi sipigi. Kwa hiyo nimeona nije nipande pande hapa juu. Unajua machawa wanaambiwaga kwamba hao wanaonekanaga kama wanafanya kazi. Kuna watu kabisa kazi wanaonekanaga ni kila mdani wao ni wanachacharika, lakini hamna wanachokifanya. Kwa hao watu ni sisi, kwa sababu nimekosa cha kufanya ili baadaye nisije nikanyimwa hata hela ya maji. Ngoja na mimi nijichanganye changanye hapa hivi kabla hawajanibamba. Sasa leo what I want to talk about ni acknowledgement. Yeah, I just want to acknowledge men for each and everything they do, kwa sababu our brothers, our fathers, wapenzi wetu, mababu zetu, marafiki zetu wa kiume, they really do a lot for the family. Unaona, mtoto wa kiume tangia anakuwa, tangia anazaliwa mpaka anakuwa, anaambiwa kwamba wewe ni wa kiume, lazima ukaze, lazima upambane, upambanie familia and all that kind of stuff. Kwa hiyo siku hii ya leo, like I've really seen amazing men ambao wanapambana, wanafanya kazi sana kwa ajili ya familia zao. Kuna vitu nimejaribu kufanya kwa kweli yamenishinda, sina nguvu hizo, yani imeshindikana. Kuna madude walikuwa nabeba beba huko, nimeenda kubeba nikashangaa kwanza nimepigwa kibao kwa sababu yamenishinda, na kuhamisha kazi za watu. Kwanza nishaambiwa hapa nirudi jikoni niende nikapike, which is okay kwa sababu kuna kazi ambazo mwanaume anaweza akafanya na kuna kazi ambazo wanawake wanaweza akafanya. I don't want to kuweka any barriers kwa sababu we are here to break barriers, because this is the men's voice and we are breaking barriers. So we are here to give the men a platform to be able to express themselves. We are here to give men a safe space pia ya kuweza kusikilizwa na kuweza kuongea maoni yao. We ain't judging anybody. And breaking barriers is all about balancing. It's all about breaking the bridge ambayo imewekwa between these genders, yeah? So today, kama nilivyosema, I just want to acknowledge. So kabla ya kuendelea, I want to give you this story. So leo kilichonifanya actually nije garage ni I met this man anafanya kazi garage, umeona, ni mechanic and he's a single dad. Tumezoea sana kusikia kuhusiana na single mothers sana sana, kwa sababu wengine wetu, watu wengi wamekuwa wamelelewa na single mothers, ya wanawake ambao it's either on one way or another, labda mume amefariki, labda wameachana, yeye ndo akabakia na watoto. We see these women really doing amazing jobs ya kulea watoto, na watu wengi sana wamekuwa raised na single mothers and they are really doing well. Kwa hiyo being a single mother kwenye society, yani ni kitu ambacho sio kigeni, sio kikubwa sana, sio kipya, but single fathers ni wachache, kwa sababu in one way or another, hata mke akafariki, Huwa haichukui muda mrefu kwa mwanaume labda kumtafuta mwanamke ambaye anaweza labda akawalea watoto au akalea familia. So today I met a man ambaye yeye he's a single dad, aliachana na mwanamke wake and akaachiwa watoto wake watatu. So kazi yake ndo kama hivi, kazi zetu hizi tumekuja kama mnavyoona, unaona mambo kama haya. Mimi najua hata nikiwaambia kuna mambo hamtaelewa hapa bwana. Unajua maana kuna madude madude mengi. Mimi hata nikikwambia jina, wewe unajua cylinder head ni nini wewe, lakini I'm kidding. So yeah, anafanya kazi ya umekanika, he's a mechanic, and kilichonishangaza sana ni kwamba watoto wake watatu ni wa kike, and you know how difficult it is kumlea mtoto wa kike na pia yeye ni mwanaume. Kwa hiyo unajua sisi watoto wa kike vitu vingi unakuta tumezoea kumwambia mama, lakini yeye watoto wake kwa sababu mmoja ni mkubwa, alafu mmoja yuko around 12 years old, mwingine yuko 15, wa mwisho ana miaka 5. So we have 15, we have 12, we have 5 years old. And kuna changamoto kwa sababu changamoto mojawapo ambayo alikuwa anakutana nayo ni giving education kwa mtoto wa kike. Kuna ile elimu ambayo mtoto wa kike huwa anapewa anapofika ule umri wa kuvunja ungo, na sana sana amewaweka watoto wake very close na yeye, ambapo yeye ndo watoto wake, yani amewajengea watoto wake mazingira fulani kwamba baba yao ndo wa kuaminika, you see. Kwa hiyo the dad is really doing an amazing job kwa upande wangu mimi, and he's really struggling, yani he's really struggling to make ends meet. Alikuwa ananiambia kwamba anaona vile watoto wa kike huku nje maisha yanakuja yanabadilika in one way or another, kwa sababu labda hawana hela au wanatoka kwenye familia za chini. Kwa hiyo ananiambia yani ni maisha ambayo hayapendi, na pia sio kwamba unakutana na wale wanawake labda wanafanya hivyo ni wanapenda, ni kwa sababu ya circumstances na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo yeye pale sana sana anasema hana kingi cha kuwapa wanae, lakini anajaribu kuwajengea mazingira watoto wake kwamba kile kidogo unachopewa inabidi urizike. Kwa hiyo ni vile tu hajataka kuonekana kwenye camera, but like I just want to give him a shout out and kumacknowledge and kumcongratulate sana kwa sababu yani ni swala kubwa sana, yani ni swala kubwa sana, and also kuwa acknowledge wababa wote ambao wanafanya single parenting. Tunaye msanii Young Dee ambaye anafanya single parenting. We also have Shetta who's also doing an amazing job kulea watoto wake wa kike wawili. So you can see these people are really doing an amazing job. I just think kwamba they're not appreciated much. They're not appreciated much. And I think they need to be appreciated much kwa sababu kulea bwana sio kazi ndogo. Yaani kulea sio kazi. Sawa sana leo uanze kupanda mti mpaka ule mti uje ukue, ni umeshamwagilia, ushaweka mbolea, ushafanya nini ili tu ule mti uje ukue ukakuzalia matunda. So it's the same as that. So yeah, so ndo nikawa nazungumza naye akiniambia, yeah, ndo akawa ananiambia like the biggest challenge ambayo yeye anayo ni kwenye kupeana sex education, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba wazazi wetu wa Kiafrika wengi, yani idadi kubwa, watoto huwa hawapewi sex education. Unakuta kwa sababu labda mzazi anaona aibu au anaona labda hii jukumu ni la labda let's say walimu kwenda kumpa mtoto sex education, lakini kwa kizazi cha sasa hivi mzazi lazima umpe mtoto wako sex education. So, kwa sababu usipompa mwanao sex education, kesho kesho kutwa lazima when something happens, wewe kama mzazi lazima utakuja kujilaumu. Ndio tunaambiwa asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. So wewe kama mzazi usipomwambia ataenda kufunzwa na ulimwengu huko vizuri zaidi. So he was telling me there's a day mwanae ametoka shule, mtoto wake wa miaka 12, ametoka shule kama kawaida, kwa sababu anaingia jioni ile ya, kwa sababu watoto wake huwa na muda mwingine atawaachia labda shangazi yao ya.
So amerudi kutoka kazini, mtoto wake naye amerudi kutoka shule. Sasa ule muda amekaa, akiwa anakula, mwanae akauliza swali, akadondosha bomu. Unajua bwana, kuna muda unaweza kuwa umekaa na mwanao alafu anadondosha bomu, unashangaa sasa hapa mimi naanza kumjibu nini? Mtoto wa miaka 12, unaona labda hayuko exposed sana, unaanza kumjibu nini? So to cut the long story short, alikuwa amekaa, mwanae akamuuliza, hivi baba, mimba inatungwaje? Babake kwanza ikabidi ashtuke. Akamwambia, wewe umetaka kujua nini weje? Ah, mimi nataka kujua kwanza kwa sababu mwanae yuko darasa la 4. I think sababu ya kuchelewa pia kuingia shule kwa sababu miaka 12, wengine wako la 6 hapo. Lakini yeye mwanae miaka 12 yuko la 4. Kwa akamuuliza, hivi mimba inatungwaje? Ananiambia ni pale kwanza nilishindwa sasa sijui hata namuelezea vipi. Ili nisitumie labda lugha nzito au lugha ngumu, sijui hata namuelezea naanzaje kumuelezea kwamba labda bwana, mimba inatungwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ikasema ni kwa lugha rahisi ambapo ili nisimchafulie akili au nisifanye nini, nikamwambia, akamwambia kwamba mimba bwana ni pale ambapo mwanaume na mwanamke wanapopendana mimba inatokea. Mwanae akamuuliza, kwa hiyo wewe na mama mlipendana alafu mimba ikatokea? Akamwambia ndio, tulipendana mimba ikatokea. Akaambia sasa kama mlipendana mbona hampo pamoja? Unaona, kwani ni changamoto, unakuta muda mwingine kuna swali unaulizwa, yani mpaka mwenyewe inabidi utafute kitu cha kuchanganyia huko ili so yeah, so we talked a lot and kuna changamoto zipo nyingi, lakini sana sana ndo kama hivyo, ila all in all, yani unaona kabisa ana mapenzi yale na watoto wake and ana struggle sana kwa ajili ya wanaye. Kwa hiyo I think the only thing that I wanted to talk about today is just all about recognizing and acknowledging these people, acknowledging all the single dads popote walipo. They are doing a great job and I just want to tell them kwamba they should keep on, waendelee kupambana, waendelee kupambania watoto wao. Yeah, wanafanya kazi kubwa sana. Yes, pia the single moms are also doing a great job pale ambapo wapo, but leo most importantly nataka pia tutambue uwepo ile, naomba nitambue uwepo, naomba sasa leo nitambue uwepo wa the single dads and niwape shout out, niwape salute kwamba they are doing an amazing job. Sasa hapa kabla hawa wana hawajaja kunitimua hapa, yeah, hawajaja kunitimua hapa. Sasa leo tena mimi niwaambie niko wapi? Leo bwana mwanangu mimi nimekuja kutafuta kazi hapa panaitwa Gamal Workshop. Nimekuja kutafuta hapa kazi Gamal Workshop. Kwa hiyo sasa hii leo ndio ile siku ya kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza inabidi uoneshe unaweza kufanya kazi gani. Kwa hiyo inabidi nichague kati ya kufanya body work, nichague kati ya kudeal na magari makubwa na madogo, nichague yani chochote ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo sasa sijui mimi nitaweza kufanya mambo ya matairi. Inaonekana kazi ya tairi ni rahisi rahisi. Kufungua fungua tairi, nadhani nitadili na matairi, maana hizi kazi zingine bwana, mpaka hapa nilipo mwanangu, jua linawaka, jua linanipiga. Anyways, yeah, so alright guys, ulikuwa nami Evelyn Peter and this is Breaking the Barriers and this is the Men's Voice. Jamani, tuonane tena siku nyingine na hii ni yako. Ngojeni sasa nikimbie kabla sijaitwa kule.
Oi, mbona uji?
Ndio ule pale ananiita.
Kama huwezi kazi toka hapa. Tujazie nzi.